Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni eneo la Mahakama Kuu ya Tanzania ambapo kesi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe inaendelea, na mpaka sasa taarifa zilizotoka huko ndani ni kwamba uamuzi wa kesi hii ya rufaa ya dhamana ya mwenyekiti huyo pamoja na mbunge wa Tarime Esther Matiko itatolewa saa 8. Na katika eneo hili wapo wanachama mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wamefika kushuhudia kesi ya mwenyekiti wao, na mpaka sasa wamezuiliwa kuingia katika lango la Mahakama Kuu ya hapa Tanzania. Labda tupate maoni machache kutoka kwa hawa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa mbele yangu yupo kaka mmoja ambaye atatueleza. Unaitwa nani mwanzo?
Naitwa Gaspar Francis Mboya,
Ndio, huko kama mfuasi wa Chadema hapa.
mwanachama na ni mfuasi wa Chadema.
Ndio, tupe maoni yako kuhusiana na mwenendo wa kesi mpaka muda huu.
Mwenendo wa kesi mpaka sasa hivi tunaendelea kuishukuru mahakama kwa kuendelea kutenda haki, na bado tunaendelea kwa sababu tumeambiwa kesi shauri letu litaanza kusikilizwa saa 8, ila kwa mpaka sasa hivi tulipofikia bado tunaendelea kuishukuru mahakama.
Nimeambiwa muondoke katika eneo hili. Vipi bado
Tupo kwa sababu kilichotuleta hapa ni kuhakikisha kwamba tunatenda haki kile ambacho kimetuleta katika eneo la mahakama, kwa sababu mahakamani tunaruhusiwa kuingia na kusikiliza kesi, na swala la kutuambia tutoke hapa, basi hiyo watakuwa wameenda kinyume na sheria, lakini sheria inatutaka tukae mahakamani na tusikilize kesi. Baada ya kumaliza hapo, basi ndio kila raia anaweza akatawanyika.
nini matarajio yenu hiyo saa 8 ikifika wakati anatoa uamuzi?
Matarajio yetu tunategemea kwamba mahakama itatenda haki, na sisi kinachofuata tusubiri taratibu za mahakama, ila pia tu kama taratibu za mahakama zinaendelea, tuendelee kuwa watulivu kama tulivyoambiwa.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa wafuasi wa Chadema kutoka hapa Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Peter Elias, Mwananchi Digital.